Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Usiku wa leo nataka nizungumze nanyi kuhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa tu na Roho Mtakatifu. Katika Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 8, Paulo anasema kwamba jukumu lake kama mchungaji ni kuwafanya watu wampokee na waongozwe na Roho Mtakatifu. Anasema, je, huduma ya Roho ambayo jukumu lake ni kuwafanya watu wampokee na waongozwe na Roho Mtakatifu haitazidi kuwa katika utukufu. Hebu tafakari hilo. Ni jukumu langu na naamini ni la mchungaji yeyote pia kuwafunza watu bila shaka neno lote la Mungu, lakini pia ni jukumu lao kuwafunza watu kuishi maisha ambayo yamejazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Maisha ambayo yamejazwa na Roho Mtakatifu kila wakati. Na nataka kuwahimiza nyinyi nyote wikendi hii yote na kila siku ya maisha yenu, muombe ili mjazwe kiasi cha kufurika na uwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu. Wacha niwaambie, dunia iko katika hali mbaya sana, na watu wanapomkaribia muumini, tunapaswa kuwa na upako mwingi utakaodhihirika maishani mwetu na ambao unaweza kubadilisha maisha ya mtu mwingine. Na nataka kuwa na upako huo maishani mwangu kiasi kwamba hata sitahitaji kuhubiria mtu yeyote. Na simaanishi kuhubiri kama navyofanya usiku wa leo, lakini ninapoenda kwa duka la dawa au kwa duka la mboga, nataka watu wajionee wenyewe kwamba kuna tofauti maishani mwangu. Na naamini ni jukumu langu kama mchungaji kuwafunza hekima yote iliyo katika neno la Mungu, lakini nahitaji hasa kuwafunza kuhusu huduma ya ajabu ya Roho Mtakatifu. Yesu alipoenda mbinguni alisema atamtuma Roho Mtakatifu, na alisema, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu. Yesu aliweza kuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja kwa sababu alikuwa na mwili kama sisi, lakini Roho Mtakatifu yuko ndani ya sisi sote na anafanya kazi kupitia sisi sote kila wakati, kila mahali, kote duniani. Si ajabu Yesu alisema, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Mmoja wetu hawezi kutekeleza makubwa, lakini sisi sote tukifanya kazi pamoja tunaweza kutekeleza mambo makubwa zaidi hata kushinda yale Yesu alitekeleza, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yetu. Kwa hivyo tunahitaji kumpokea na kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa unajua swala hili la kuongozwa na Roho Mtakatifu ni swala muhimu sana. Na naweza kuambia nilikuwa Mkristo kwa miaka mingi sana na nilimpenda Mungu na nilienda kanisani mara kwa mara, lakini sikufahamu chochote kuhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hakuna mtu, niliongozwa na mimi mwenyewe. Niliongozwa na Joyce na nilifanya kile nilichotaka kufanya. Na hiyo inaitwa Ukristo wa kimwili. Hilo ndilo jambo Paulo alikuwa anazungumzia alipokuwa anazungumza kuhusu watu wanaoishi kimwili. Lakini tunapojifunza jinsi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hutuondoa utumwani na kutupatia ushindi. Anatuonyesha kile tunachopaswa kufanya tunapokumbwa na matatizo maishani. Yeye hutuongoza katika kufanya maamuzi makubwa yenye kubadilisha maisha yetu, na pia hutuongoza katika mambo madogo madogo ya kila siku ambayo yamkini hayawezi kuleta mabadiliko kwa mtu yeyote ila kwako wewe tu. Tunahitaji kuwa na uhusiano wa ndani wa aina hiyo na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo alisema, nataka mjazwe na muongozwe na Roho Mtakatifu. Sasa Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 22, 23 na 24. Jitengeni na ubaya, kaeni mbali na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, awatenganishe na mambo maovu, awafanye kuwa wasafi na kuwatenga kwake. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Sasa sikilizeni hii, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Mara nyingine tena, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo Masihi. Na mstari wa 24, yeye ni mwaminifu ambaye awaita kwake, naye atatimiza mwito wake wa kuwahifadhi. Sasa nadhani ikiwa hatutajikasirikia sisi wenyewe kila wakati, ni sharti tujielewe sisi wenyewe vizuri zaidi kushinda jinsi tunavyojielewa. Kwa sababu je, unajua kwamba unaweza kutaka vitu viwili tofauti kabisa kwa wakati mmoja? Moja nzuri na kingine kibaya. Na unafikiri, jamani, ni nini kibaya na mimi? Nataka kuamka na niende kanisani kesho. Sitaki kuamka na niende kanisani kesho. Sitaki kubugia hiyo keki iliyojaa krimu. Nataka kubugia hiyo keki iliyojaa krimu. Nataka kukusamehe. Nataka kukukasirikia maisha yangu yote. Basi kinachotokea ni hiki. Hawa ni marafiki zetu wikendi hii. Mwili, nafsi na roho. Tuna nuru kidogo ndani ya roho. Niliona hiyo ni maridadi. Basi tunapozaliwa upya, sehemu hii yetu, sehemu ya roho ambayo ndiyo sehemu yetu ya ndani zaidi ya utu wetu, inafanywa kuwa takatifu. Tunatakaswa kwa ndani kwa sababu Mungu hawezi kukaa mahali popote pasipo patakatifu. Kwa hivyo ili aje kuishi ndani yetu, ni lazima asafishe mahali hapo kabla hajakuja kuishi hapo. Napenda kuisema hivi, napenda kusema kwamba tunapozaliwa upya tunakuwa na mimba ambayo ni mbegu ya sifa zote za Mungu. Napenda Yohana wa kwanza 3:9 inasema tunapokea uzao wa Mungu, tunapokea asili mpya. Mungu anakuja kuishi ndani yetu na tunakuwa na kila kitu tunachohitaji kiroho ili tukue na tukomae na tuwe yote ambayo Mungu anataka tuwe. Basi Mungu anasema nitakutakasa roho, lakini je, huyu jamaa hapa nafsi? Na je, unaona tumemvisha kweli kweli, si anaonekana maridadi? Mwili. Na hatukujua jinsi ya kufanya hivyo, lakini mwili hupenda kufanya kujivalisha haya yote kisha jiangalie. Si anaonekana maridadi? Pengine nusu ya vitu hivi ni vyangu, sijui. Hapa kuna kidude kidogo kinachosema mimi ni maridadi. Kisha baada ya kusema mimi ni maridadi, tunasema mimi ni mjinga, najichukia, najipenda, unajua hayo yote. Lakini nafsi hii, niwaambie jambo, sijui ni nini kingenitendekea maishani mwangu kama singeelewa nafsi yangu na jinsi nilivyoumbwa. Na nilijifunza jambo hili miaka mingi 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 iliyopita, na ni kupitia kusoma vitabu vya mtu mmoja kwa jina Watchman Nee, kwa sababu sikuweza kujifunza mahali pengine popote wakati huo. Nilikuwa naambiwa vitu vyote ambavyo nilikuwa na uwezo wa kuvipata, lakini hakuna hata moja vitu hivyo vilikuwa vinadhihirika maishani mwangu, na sikujua nini kilikuwa kibaya. Nilikuwa nasikia kuhusu ahadi za Mungu na jinsi ningeweza kupata vitu hivyo vyote kwa imani, na nilikuwa nang'ang'ana sana kujaribu kutekeleza kila funzo nilichosikia wakati nilikuwa naenda kuyasikiliza. Na hatimaye nilielewa kwamba kile Biblia inasema ni changu ni kile nilicho nacho katika Kristo. Lakini ikiwa hakitatoka kwenye roho hadi nafsi yangu na kifike mwilini mwangu mahali ambapo watu wanaweza kukiona, basi huenda nitakuwa sawa, lakini sitaweza kumsaidia mtu mwingine yeyote. Sitaweza kufanyia mtu mwingine yeyote kitu chochote. Kwa hivyo ilinisaidia sana kuelewa utu wangu, kuelewa kwamba nafsi yangu, na kila mtu ana nafsi, ni akili yangu, nia zangu na hisia zangu. Nafsi yako hukuambia kile unachotaka. Haikuambii chochote kuhusu Mungu, inakuambia kuhusu wewe mwenyewe. Kwa hivyo, huenda roho yako inakuongoza uamke na uende kanisani au upeane kitu fulani au uombe msamaha kwa mtu au umsaidie mtu kwa njia fulani. Na kwa hivyo katika sehemu hii yako, sehemu ambayo ni asili yako mpya, unataka kufanya hivyo. Unampenda Mungu na unataka kufanya jambo hilo, lakini nafsi yako inasema si hisi nataka kufanya hivyo. Sitaki. Na kusema ukweli, sidhani ni wazo zuri. Hata watu hawa hawajakuwa wakikutendea mema, kwa nini ufanye jambo hilo? Basi unaanza kufikiria akilini mwako kuhusu kwa nini huhitaji kufanya jambo hilo.
Kisha bila shaka mwili wako unataka tu kujinyosha na kulala au utazame kipindi katika runinga au ule andazi au kitu kama hicho. Basi ni sharti uelewe kwamba mwili wako unaweza kufanya kile unachokifunza kufanya peke yake. Hauwezi kufanya kitu kingine chochote. Ni kana kwamba kusema ukweli, mwili wako ni mpumbavu mpaka uufunze na uutawale kila wakati. Si ajabu Paulo alisema na utesa mwili wangu. Na wacha niwaambie kitu akina dada, hakusema na utendekeza mwili wangu, alisema na utesa mwili wangu. Alikuwa anautesa mwili wake. Kwa hivyo itatufaidi sana kuelewa jambo hilo. Paulo alieleza tatizo hilo katika Warumi mlango wa 7. Na ukisoma Warumi 7 kuanzia mstari wa 15 mpaka mwisho wa mlango huo utasema Paulo anaelewa kile ninachozungumzia. Kwa sababu Paulo alisema, tatizo langu ni nini? Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Kisha ikawa ni kana kwamba alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, lazima iwe kuna sheria nyingine ndani yangu ambayo inanifanya nilitende nisilotaka. Kisha anaendelea kusema mengine na mengine, na hatimaye anasema, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi tukirudi nyuma kwa Wathesalonike wa kwanza, alisema nitawatakasa roho, nafsi na mwili, nitawatakasa. Nitatimiza mwito wangu kwa kuwafanya kuwa watakatifu. Tunaona kwamba Yesu ndiye mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Katika Wafilipi 1:6, Biblia inatufunza kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza. Basi ikiwa Mungu atafanya hayo yote, ili hali nimeokoka kwa miaka 25 na bado nina matatizo, ikiwa nimeokoka kwa miaka 25 na bado nina matatizo, nitajaribu upande huu. Nimeokoka kwa miaka 25. Yeyote anaelewa kile ninachosema? Amen. Basi kuna kitu hakiko sawa na mimi. Basi tatizo ni nini? Mungu ameahidi atafanya hayo yote, lakini kama kazi yake haidhihiriki maishani mwangu, basi tatizo ni nini? Basi pengine hujui kutegemea neema ya Mungu, basi pengine hujui jinsi ya kumtegemea Mungu, pengine unajaribu kufanya kwa nguvu zako, hujui jinsi ya kupokea neema yake. Lakini pia pengine hatushirikiani au hatujisalimishi kwa Roho Mtakatifu. Daima huwa napenda kusema kwamba sisi ni wafanyakazi wenza na Mungu. Mungu ana sehemu yake, nasi tuna sehemu yetu. Mungu hatatekeleza sehemu yetu na sisi hatuwezi kutekeleza sehemu yake. Amen. Mungu hatatekeleza sehemu yangu na mimi siwezi kutekeleza sehemu yake. Na huwa najitia mashakani ninapojaribu kutekeleza sehemu ya Mungu. Nilijaribu sana kumbadilisha Dave, lakini sikuweza. Amen. Nilijaribu kuwabadilisha watoto wangu, lakini sikuweza. Daima huwa tunajaribu kufanya mambo hatuwezi kufanya badala ya kufanya kile tunachoweza kufanya na tumwache Mungu afanye kile ambacho hatuwezi kufanya. Hiyo ni kumtegemea Mungu. Mungu anataka tufurahie safari hii. Basi sehemu yetu ni ipi? Unajua, naamini sehemu yetu ni kujifunza kumwacha Roho Mtakatifu atuongoze. Na tunapohisi Roho Mtakatifu anatuongoza kufanya au tusifanye jambo fulani, hatupasi kupigana naye, tunapaswa kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu. Tunahitaji kusema, sawa, wewe una hekima kunishinda. Nimezunguka mlima huu mara 100. Mbona nataka kung'ang'ana kufuata njia yangu mwenyewe na nizunguke mlima huu mara nyingine tena? Mbona nisiamini tu kwamba una hekima zaidi kunishinda, kwamba unajua kile unachofanya na nikuachie yote? Lakini sisi ni vichwa ngumu wakati mwingine, sio? Sisi ni vichwa ngumu wakati mwingine. Pengine nyinyi hamko hivyo, lakini najua mimi huwa kichwa ngumu wakati mwingine. Roho Mtakatifu ndiye wakala wa utakatifu, na Biblia inapozungumzia utakatifu, ingawa tayari tumetakaswa katika Roho, inazungumzia kutakaswa kwetu kikamilifu. Roho, yani Mungu anataka wacha niseme hivi. Hataki kuweka katika kijisanduku cha kiroho. Hataki kuishi ndani ya kijisanduku cha kiroho cha Jumapili asubuhi ambapo tunamtoa Jumapili asubuhi kwa dakika 45, kisha tunaenda zetu. Na wiki inayosalia tunaweka stika za Kikristo kwenye magari yetu na tunavaa msalaba shingoni, lakini tunafanya chochote tunachotaka na chochote tunachohisi. Hilo si lengo la Mungu kwa maisha yetu. Lengo lake ni kwamba Tulishe mtu wetu wa kiroho na neno la Mungu, na hatua hiyo hufanya mpya akili zetu, na kisha neno hilo huanza kufanya kazi maishani mwetu. Inabadilisha akili zetu, inabadilisha nia zetu na inaanza kutawala hisia zetu. Lakini hayo hayafanyiki bila sisi kusema ndiyo Bwana, hiyo ndiyo nataka maishani mwangu. Unajua nini? Mungu ni mwenye busara na kamwe hata tulazimisha kufanya kitu chochote. Ni sharti tutake kitu hicho. Na ukichambua maana ya kutakaswa, utaona ni sawa na utakatifu. Na wakati mwingine watu hushikwa na wasiwasi kidogo unapozungumza kuhusu utakatifu. Lakini Biblia inasema utakatifu ni thawabu. Ni thawabu. Unapoishi maisha matakatifu ni thawabu, kwa sababu huhisi kuhukumika kila wakati kwa ajili ya mambo haya yote ambayo hufanyi na unajua unapaswa kuyafanya. Hiyo ni kwa sababu unajua kwamba Mungu alikuagiza ufanye au usifanye na hukumsikia, na sasa uko mashakani na unahisi vibaya kwa ajili ya hali hiyo. Kuna yote natambua ninachojaribu kusema hapa? Sawa. Kila mtu anatambua bila shaka. Basi ningependa kuchukua nafasi ya kusoma kidogo ufafanuzi wa neno kutakaswa kutoka kwa kamusi ya Vine's Greek. Hiki si kitu nilichobuni tu mimi mwenyewe. Hii imetoka kutoka kwa watu ambao wanasemekana wanafahamu vyema mambo haya. Jamani, huwa napenda kutumia neno wataalam. Basi hii ni kutoka wataalam. Basi kutakaswa kunamaanisha kujitenga kwa Mungu. Basi swali la kwanza ninalotaka kuuliza ni, je, unaamini umejitenga kwa Mungu? Wewe hujimiliki wewe mwenyewe, ulinunuliwa kwa gharama. Biblia inasema ulinunuliwa kwa kitu cha thamani kubwa mno, damu ya Yesu Kristo. Na msalaba huu ulio hapa, nilitoa agizo uwekwe hapa wikendi hii kwa sababu nataka kuwakumbusha watu gharama ambayo Yesu alilipa ili tupate uhuru tulio nao kupitia msalaba uliowekwa hapa, kwamba aliteswa na akamwaga damu na akalipa gharama ya dhambi zetu. Amen. Kwa hivyo nahitaji kupokea hayo yote kwa njia nzuri, badala ya kuishi maisha yangu nikifanya kile ninachotaka kufanya. Daima huwa napenda kusema, unajua, ikiwa Mungu hakutuhitaji kufanya chochote baada ya kutukomboa, basi angetusafirisha na kutupeleka huko juu mbinguni. Lakini anatuhitaji. Sisi ndiyo mikono na miguu, macho, mikono, mdomo na masikio ya Yesu. Anatoa mwito kwa dunia kutupitia sisi. Basi kujitenga kwa Mungu. Kisha anasema namna ya kuishi, au napenda kusema maisha ambayo wale waliojitenga wanapaswa kuishi. Kwa hivyo ni kusema kwamba ikiwa tumejitenga kwa Mungu, basi tunapaswa kuishi kwa namna fulani. Basi hatuwezi tu kwenda kanisani Jumapili kisha siku zingine za wiki tunaishi maisha yasiyo matakatifu. Kuna namna fulani ya maisha tunayopaswa kuishi ikiwa sisi ni watu wa Mungu. Tunaanza kufikiria kwa njia tofauti na kuzungumza kwa njia tofauti. Tunaanza kuwa na matendo tofauti. Tunawasamehe watu wanaotukosea, hatuwakasiriki milele. Hatuchukui vitu vyote viwe vyetu sisi peke yetu. Tunajifunza kutoa kwa wengine. Tunakuwa karimu kwa watu. Tunataka kuwasaidia watu. Tunakuwa na ari ya kutaka kuona ni watu wangapi tunaweza kuwafanya wawe na furaha. Hatuna ubinafsi na kujifikiria sisi peke yetu kila wakati, kujifikiria sisi peke yetu. Tunaamini kwamba sisi ni watu wa Mungu na tunaamka kila siku na tunasema, Mungu, mimi huyu hapa, nionyeshe kile unachotaka kufanya na mimi leo, nionyeshe kile unachotaka kufanya kupitia mimi leo. Sijimiliki mimi mwenyewe, namilikiwa na wewe. Napenda kile ambacho Yesu alisema, mwili uliniwekea tayari. Na hapo ndipo mahali tunapohitaji kuwa, tuwe mili iliyojazwa kikamilifu na Mungu, kulingana na kile ambacho Paulo alisema katika Waefeso 3:19, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Na kuambia, ukifikia mahali ambapo hujaribu kufanya mapenzi yako kila wakati, maisha yanakuwa mazuri ajabu, ni maisha ya ajabu. Lakini wangapi kati yenu mnajua taa ya kusimama ni nini? Unafika mahali palipo na taa na ikiwaka rangi ya kijani unaenda. Na ikiwa ni ya manjano inamaanisha tahadhari, hutakuwa na hekima ukiendelea mbele. Hata hivyo wengi wetu fikiria kwamba hii inamaanisha fanya haraka upite kabla taa haijawaka nyekundu. Na ikiwaka nyekundu inamaanisha simama. Sasa unajua nini? Naamini kwamba katika uhusiano wetu na Roho Mtakatifu pia tuna taa za rangi ya kijani, manjano na nyekundu. Na tunahitaji kujua wakati tumepewa tahadhari, jihadhari na jambo hilo. Wakati tuko tayari kwenda mbele, Kisha tunamsikia Mungu akisema, wacha, usifanye jambo hilo, ukiendelea mbele utajiingiza mashakani. Nataka mambo yaende vizuri maishani mwangu, si hata nyinyi mnataka hivyo? Basi tumetakaswa, tunapaswa kuishi maisha yanayokwenda sambamba na mwito wetu. Ufafanuzi huu ni mrefu na unaendelea na kusema mambo mengi mengine, lakini napenda sehemu hii. Inasema, kutakaswa huko tunajifunza kutoka kwa Mungu anapotufunza katika neno lake. Na sasa sikiliza hii. Na ni sharti muumini aitafute kwa dhati bila kupoteza mwelekeo. Hiyo ni kusema kamwe sitaipata ikiwa siitaki kwa dhati, na ni sharti nitake kwa dhati kabisa. Sasa sikiliza kamusi hii ya Greek Vines. Sifa hii ya utakatifu haiwezi kusambazwa kwa wengine. Ni kitu kinachomilikiwa na mtu binafsi na kinaimarishwa polepole kupitia kuwa mtiifu kwa neno la Mungu. Sasa wacha niseme hivi, je, unajua kwamba unaweza kuambukizwa maradhi lakini huwezi kuambukizwa afya? Na huwezi kutia bidii na mimi siwezi kutia bidii ili niwe mtakatifu. Ni sifa inayokuja na Ukristo wako. Huwezi kuambukizwa utakatifu. Huwezi kwenda tu kanisani na ukae hapo na unisikilize nikihubiri au usikilize mtu mwingine akihubiri na ufikiri hiyo itakufanya uwe mtakatifu. Lakini ni sharti ujifunze mambo fulani kisha ufanye maamuzi kulingana na yale uliyojifunza. Kisha pole pole, siku baada ya siku, sifa zako zinaanza kubadilika. Unajua, nilikuwa nikifikiria njia nzuri ya kusema jambo hili na napenda hii. Nilisema lakini naipenda. Kile nilicho nacho ndani ya roho yangu, kile nilicho nacho ndani ya roho yangu kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na unaelewa una vyote unavyohitaji rohoni mwako kama zawadi kutoka kwa Mungu, vilinunuliwa na damu ya Kristo. Viko hapo ndani, ndani ya roho yako. Na hapo ndipo vitasalia ikiwa hutajifunza kuongozwa na Roho Mtakatifu na kushirikiana na Mungu. Kile nilicho nacho ndani ya roho yangu si sifa zangu, ni nafasi yangu katika Kristo. Huo ndio utambulisho wangu katika Kristo. Hiyo haina uhusiano wowote na matendo yangu au jinsi maisha yangu yanavyoathiri watu wengine. Kwa hivyo mara nyingi tunapohubiri kuhusu kile kilicho chetu katika Kristo, kilicho chetu katika Kristo, ni sharti tutambue ni chetu katika Kristo. Lakini tukitaka kiathiri maisha yetu na maisha ya watu wengine, basi ni sharti kitoke hapa nje na kianze kutawala nafsi yako na kianze kutawala matendo yako. Kwa hivyo pia napenda hii, nilisema hii lakini naipenda hii. Isitoshe niliandika vizuri sana juu ya hii. Sasa sikilizeni hii, kile nilicho nacho ndani ya roho yangu ni kile ambacho Kristo amenitekelezea. Jinsi ninavyoishi maisha yangu ni kile ninachomtekelezea Kristo. Amen. Kile nilicho nacho ndani ya roho yangu ni kile ambacho Kristo amenitekelezea. Lakini mtu anaponikasirisha na hisia zangu zinachemka, na sitaki kuwa mkarimu kwake tena, na nataka kumsengenya, na nataka kuambia kila mtu kile alichonitendea, lakini napata taa nyekundu. Je, nyote mko pamoja nami? Sijawachanganya, sio? Na napata taa nyekundu ndani ya roho yangu. Hapa, hapana, hapana, nimelisikia neno. Nilikuwepo wakati mhubiri alifunza kuhusu kuwasamehe watu. Nimesikia ujumbe huo mara 20, sasa ni wakati wa kuutekeleza. Amen. Unajua, tumeelimishwa kupita kiasi ndani ya kanisa. Wakati mwingine sidhani tunahitaji ujumbe mwingine zaidi, tunahitaji kwanza kutekeleza baadhi ya zile ambazo tayari tumezipokea. Amen.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.